Jamani.
Yangu baba ni kuhusu barabara. Barabara ile inatufanyia mbaya. Tunaenda Chapwa tunakutana na malori mengi sana. Yaani hayo malori tunaingia nyumbani saa 3 saa 4. Bado tunateseka baba. Hii barabara kuu.
Barabara gani? Ehe.
Tunaporudi nyumbani tunaingia usiku. Matrafiki kweli wanatusaidia kwa hali na mali, lakini tunapata shida na ajali zinapatikana nyingi sana.
Niambie mama, niambie unataka nini?
Tunaomba watufungulie hii barabara itusaidie sisi wa mama.
Barabara ipi?
Hii yenyewe alipitaga mama
Mama, sikuwepo. Ipi?
hii yenyewe umepita na wewe hii, watusaidie hii barabara ndio kubwa.
Hii. Haya. Haya, wa barabara yuko wapi?
Sisi tunaomba msaada wako baba.
Ngoja, wa barabara yuko wapi? Mwenye barabara ya kufungua na kufunga nani? Ni TANROADS au TARURA? Eh? Ni TARURA. Wewe ni wapi? TARURA yuko wapi? Ngoja atusaidie kufungua na kufunga barabara. Ngoja basi tupate majibu jamani.
Barabara wenzenu.
Barabara mwe, tumeshasikia mwe. Yuko wapi? Ni wewe, panda hapa chap chapu. Umesikia nilivyosema lakini mama?
Mheshimiwa Mwenezi, nimemsikia.
Majibu yake.
Mheshimiwa Mwenezi, sisi tunatokea TARURA ambao tunasimamia barabara inatokea hapo Sogea kuelekea Transformer.
Majibu wewe, tupe majibu. Umesikia swali, majibu yake yakoje?
Mheshimiwa Mwenezi, hiyo barabara ipo kwenye matengenezo ya kiwango cha lami na mkandarasi yuko site, sema hali ya mvua ndio inampa changamoto ya kuweza kukamilisha kwa wakati. Lakini barabara kufikia mwezi wa 9 inatakiwa imekamilika.
Hebu mpe mama microphone. Mama anasema tangu yuko darasa la 4.
Toka niko darasa la 4, mimi ni mzawa, nilichilipamwao. Toka niko darasa la 4 wanasemaga basi barabara wanatengeneza, barabara wanatengeneza.
Nilichepamo hao.
Majibu yake hata viongozi wa kina Silinde wakija wanasema tutatengeneza hii barabara. Tunaomba watusaidie barabara.
Mzee, msimnyang'anye microphone, anaongea bado.
Tunaomba, njoo nipite pembeni.
Mtambana mzee hapo. Mungu wangu we. Njoo huku.
Tunaomba baba.
Sasa fanya hivi. Huyu ndio mwenye barabara. Muulize maswali yako yote magumu.
Baba, sisi tumezaliwa hii Tunduma. Mimi kwetu pale karibu na benki pale. Lakini bahati nzuri hao mbaya tumejengea chapa. Hii barabara kina Silinde wanaanza wanasema tunatengeneza barabara. Adeni anaweza akatusaidia huyu baba. Ni baba ambaye tuko naye karibu sana. Sisi wananchi Adeni hata kwenye matatizo tuko naye karibu. Mimi ningeomba nikuulize, vifo vinavyotokea huko barabarani ni vya halali kwa sisi wananchi?
Haya, jibu.
Mheshimiwa Mwenyezi,
Yule pale mimi wala hata sihusiki.
Mheshimiwa mwananchi, naomba nikueleze. Barabara unayoongelea wewe, kuna hii barabara kubwa ya Tanzam. Sisi TARURA tunahudumia barabara inayotokea pale Sogea kuelekea Transformer. Kweli hiyo barabara muda mrefu iliombewa fedha, lakini kwa mwaka huu wa fedha imepata kiasi cha bilioni 1.4, na kama unavyoona hapa barabara ishaanza kwenye matengenezo, na hata ukienda chini pale vifaa vipo, ni hali tu ya mvua imechelewesha kukamilisha barabara. Lakini pia kama TARURA, ili kuendelea kupunguza msongamano ndani ya mji wa Tunduma, tuna mpango wa kuitengeneza barabara kutokea pale Chapwa hadi kufika Sogea kwa kiwango cha lami kwa kupitia kwenye mradi wa TACTIC urefu wa kilomita 6.4. Naomba kuwasilisha mwenezi.
Wewe una miaka mingapi hapa?
Mwananchi, hapa mimi na miaka 2, na ndio maana toka tumefika hapa tumefanya juhudi mbalimbali za kuomba hela kutoka serikali kuu na tumepata fedha za matengenezo. Wananchi wenyewe ni mashahidi, mnaona kabisa barabara imeshaanza kukanguliwa, ni hali ya mvua tu, lakini vifaa vipo na mkandarasi yupo tayari kwenda kutengeneza barabara.
Hamuoni kama mnatutesa wananchi? Alafu mnasema hela zipo. Hela zinatoka kwa yule mama yule, zinakuja hapa, zinatakiwa zifanye kazi. Kwa nini mmezitunza wakati zinatakiwa zitutengenezee sisi barabara?
Safi.
Mheshimiwa mwananchi, naomba nikujibu kama ifuatavyo. Mkataba huu ulisainiwa mwezi wa 9 na anatakiwa akamilishe mradi wake mwezi wa 9 2024. Kwa mpaka sasa hivi yuko kwenye muda wa mkataba, ni hali ya mvua. Ndio maana hata leo unaona kufanya kazi kwa sababu hali ya mvua. Na ndio maana nakwambia tukishuka pale vifaa vyote vipo.
Sio leo baba. Hii barabara tunapita kila siku. Tukiona kule kumejaa, huku kuko wazi. Msio mnafanya vitu kama viongozi wanavyosema. Viongozi wako vizuri. Nyie na viongozi wenu wakubwa, tunaomba mtusaidie. Sisi kama wananchi tunaomba baba utusaidie. Vifo vilivyopo hapa Tunduma ni vingi. Silinde mwenyewe Tunduma hii anakuja kwa nadira. Mimi naongea kile cha ukweli. Anakuja kwa nadira, akija kwa nadira wananchi hata pa kulalamika hatuna. Labda wataita mikutano, hiyo mikutano wataongea wao. Lakini tumeenda sisi wengine kwa baba pale Adeni, tumelia kwa baba Adeni pale, tumeenda Adeni yule pale, Adeni Mwakionde yule pale.
Tuelewane. Wewe tulia, kila mtu si anasema. Kelele hatutaki. Kila mtu aseme, si ndio? Ukishakuwa unajua majibu na unajiamini, una sababu ya kupiga kelele. Haya, tuendelee.
Na kaka Adeni yuko pale. Yule mkaka ni mtu wa watu, na vilio vyetu sisi wa mama asilimia kubwa anatusikiliza. Mimi hapa Adeni Mwakionde, sijui ni mkuu wa mkoa, sijui mkuu wa wilaya.
Adeni ni nani?
Mimi hapo ndio sielewi. Ila tukienda kulia hali ni baba ambaye anaweza akatusikiliza.
Nyinyi hiki kikundi, sikizeni. Sikizeni. Msete ujinga. Msidai nyinyi wapambe wa mbunge kuliko mimi. Nasikia? Toeni ujinga hapa. Msilete ujinga hapa, upambe usiokuwa na akili. Hatufanyi mchezo hapa. Kwani mbunge kama anaonekana au haonekani ndio hizo kelele zinaweza kufanya kaonekana? Ebo. Mama, huyu bwana mkubwa amesema na miaka miwili. Na hiyo barabara inajengwa ina muda gani mpaka sasa hivi?
Sasa hizi ipo kwenye inatengeneza kiwango cha lami na mpaka sasa hizi mkataba uko 12% na inatakiwa ikamilike mwezi wa 9 2024.
Hoja ya mama hajabisha kutengenezwa. Hoja yake tulieni basi. Jamani, msio mnapiga vile vitu mapema vijana. Tumalize kwanza alafu kazi ndio tunani. Amesema barabara inajengwa kwa lami, hana shida na ujenzi. Shida yake anasema hawezi wakapata msaada angalau kupata sehemu ya kupita ili waepuke ajali.
Na malori ndio.
Mheshimiwa Mwenezi, hiyo barabara naiongelea ni ya barabara ambayo inamilikiwa na TANROADS. Ndio ambao malori yanapita. Sisi barabara yetu inapitisha magari madogo.
Okay. Yaani hoja yake ni kwamba kwenye hiyo barabara ya magari madogo unataka tusaidie tukisema hivi, barabara iko kwenye matengenezo, itachukua muda kadhaa kukamilika. Baada ya ule muda tutakuwa tumeondokana na tatizo la foleni ya malori, lakini pia tukaona barabara imara. Si jibu liko limeisha.
Ndio mwenezi.
Sasa wewe muombe tu mama, tuvumilie. Ni kama vile unavyojenga nyumba, huwezi kujenga kwenye nyumba hiyo unakaa, mwisho wa siku utakuwa na matope.
Mwananchi na wananchi wengine wote tunaomba mtuvumilie kwa sababu kila kitu kina taratibu zake. Huu mkataba kufikia mwezi wa 9 2024 barabara itakuwa imekamilika na itapunguza foleni na msongamano wa magari ndani ya mji wa Tunduma. Na lengo la kujenga hii barabara kwa kiwango cha lami kwamba mwananchi ambaye anataka kuelekea Sumbawanga, kuelekea maeneo mengine haendi mpakani, wao wanatumia hii barabara ili kuweza kupunguza foleni ya magari madogo kusongamana kwenye barabara yetu kubwa ya Tanzania. Na hii barabara ibaki tu inahudumia magari yanayokwenda mpakani. Naomba kuwasilisha.
Haya, mama asante.
Tunashukuru kama kweli mtafanya, yanakuaga ni maneno. Asante.
Haya, tunashukuru. Kuna mzee wangu hapa, mpe microphone.